Usiingilie mambo yasiyokuhusu.
Mbona sikuelewi kweli?
Sasa usiponielewa wewe wapi hapo?
Una maana gani kusema hivyo wakati unajua Mlasimu ni rafiki yangu wa damu?
Sasa mimi sioni eneo la kushauri katika ndoa za watu. Au wewe unataka kuwa mshauri wake?
Ndiyo, kumbuka yuko kwenye kipindi kigumu Mlasimu. Sasa nisipokuwa naye karibu katika hili, ikitokea kwangu je, nakimbilia wapi? Mimi sidhani kama kunahitajika masuala yenu ya kisiasa katika hili.
Sasa wewe ulipokuja kutaka ushauri kwangu ulikuwa na maana gani? Au ulikuwa unanipa taarifa?
Hapana, sio hivyo.
Kumbe nini?
Nilikuwa nataka kujua namna nzuri ya kumshauri rafiki yangu.
Kwa hiyo wewe unamjua aliyefumaniwa naye.
Hapo.
Sasa hata kama anakuwa ndugu yako wa damu, usiingilie ndoa za watu. Umenisikia?
Sawa.
Nakuomba Madebe, nahitaji unisikilize ili tumalize tofauti zetu.
Kwa hiyo umefanya makusudi kwa sababu unajua tutaongea na ataisha.
Hapana,
Kumbe
nahitaji kukuambia ukweli kuhusu hii mimba.
sasa ukiniambia ukweli kuhusu hii mimba ndio itabadilika na kuwa yangu.
Ungekaa unisikilize kwanza. Hii ya kunihukumu ukiwa mbio mbio unanitesa sana Madebe.
Hebu nimalize mimi niondoke.
Wewe wanamwita mwali huyo, mwali mtoto kakua na sasa kigoli. We mwali kakuwa Madebe kazi bure, we kama samaki maselafu watule. We mwali kakua mwali wanamwita mwali na sasa kigoli.
Sasa wewe hapa una tofauti gani na polisi? Eh? Nikisema mnanitumikisha, mnabisha. Yaani wewe kila siku lazima unisimamie mpaka chooni. Maana yake nini?
Hebu toa komwe lako hapo. Na usipokuwa makini ujue utachelewa kunywa chai.
Mimi sitaki kufuatafuata kama mtu na mpenzi wake bana. Unaninyima raha Biti Kimemo. Ah.
Mimi na wewe anomnyima raha mwenzie nani? Hivi wewe unafikiri mimi napenda kukufatafata kama unanilipa? Hebu fanya utoke humo nyoko we.
Odi.
Karibu wenyewe tupo huku.
Kashakuja tena. Ah.
Wenyoko, fanya utoke ukafundishwe heshima unaoitaka sasa.
Alafu mume wangu, mimi sijakuelewa kuhusu rafiki zako.
Hawa mimi mwenyewe naelewana nao taratibu taratibu tu. Na tukielewana basi nitakupa taarifa mke wangu.
Na msipoelewana je?
Lazima tutaelewana tu. Alafu ukizingatia hawa ndio waliotuwezesha kile kiasi usiku wa jana mpaka kuamkia leo.
Sawa.
Alafu hivi nikuulize jambo. Kwa unavyofahamu wewe, Yesu anakuja au sisi ndo tunaenda?
Hata sijui, sababu mimi sio muumini. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Kwa sababu inasemekana ni moja ya mwokozi na ni mtoa maamuzi sahihi kwa binadamu. Sasa mimi nataka nijue, nimsubiri au mimi niende?
Umenielewa? Mbona upo kimya? Aha. Kwa hiyo unanifundisha kwamba naweza kukuuliza kwa nini upo kimya na ukanijibu kwa kuendelea kukaa kimya. Kweli mwali wangu umekuwa.
We mwali kakua mwali wanamwita mwali na sasa kigoli. We mwali kakua mwali wanamwita mwali na sasa kigoli. We mwali kakuwa madebe kazi bure, we kama samaki maselafu watule. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, huyu kalelewa sasa.
Pole ndo ujukuu lakini.
Ndio nimeshazoea, nitafanyaje?
Kwa sasa nikipewa mwali lazima niulize katoka wapi. Ila nikifaulu kwa huyu nitakuwa nimefuzu na kujua aina ya mabinti wa aina hii.
Na ukifa tutapata tabu. Itabidi tuanze tena upya kutafuta mtu mwenye subira kama wewe.
Si yupo Bi Maisha?
Ninavyomjua Bi Aisha na vituko vya mtamu, saa hizi tungekuwa tumeshaachana muda mrefu.
Tena angesambaza hizo taarifa hapa mtaani kote.
Nakwambia.
Mabiti Kimemo.
Naona kashamaliza. Haya, kanilete mgonjwa wangu.
Aya.
Mheshimiwa, samani nisubiri kidogo.
Aya, kwema bwana gazeti.
Ah, sana tu. Kitu kimoja kinachoratibu pombe ni kukuamsha na nguvu ya kushughulikia matatizo yako yaliyokusahaulisha.
Aya, karibu tuzungumze.
Ah, asante sana. Ah, sasa hapa nilikuwa naelekea kwa Zomboko kupata supu ili nitoe ndaza iliyo kichwani. Si unajua tena sisi ni wauni.
Sawa.
Sasa lengo langu nilikuwa naomba kama ikikupendeza uniongezee 300 nikapate chapati ili niue ndege wawili kwa jiwe moja.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nitoe ndaza iliyo kichwani, lakini pia niondoe njaa ili sije ikatokea masuala ya chai tena hapo mbele. Hapa sasa umetenda vyema. Na hii ndio ile mguu wa kutoka. Wewe unadhani ningekaa nyumbani hii riziki ningeipataje?
Usijali bwana gazeti. Kikubwa ni wewe kwenda kufanya kazi.
Hilo dogo mheshimiwa. Lakini na leo kule bungeni kuna ajenda muhimu sana tumeiacha. Sasa kama ikikupendeza uhudhurie, mawazo yako ni muhimu sana tunayahitaji.
Ajenda gani?
Jana tulitafakari sana kuhusu vijana wa huko mjini.
Kwamba
kwa nini wanaamini sehemu nzuri ya kujisaidia haja ndogo ni nyuma ya choo.
Mimi nafikiri hii inatokana na kwamba utandawazi kutaka kuwa wazi kila mara.
Kumbe. Sasa mimi nakuomba baadaye uje pale bungeni kwa sababu hayo mawazo yako ni muhimu sana.
Haina shida.
Sawa.
Ah, chupa sasa. Mimi nakwenda kwenye mianjo yangu. Kuna la kufanya?
Ah, hapana. Labda hayo mengine tutafanya baadaye.
Haya.
Haya kaka.
Sawa. Lakini shemeji yako yuko hapa.
Ah, sawa.
Usilie basi ili unisikilize na tuongee ili tuweze kuelewana. Umenielewa? Hapo umeletwa na nani?
Simjui, mkaka mmoja hivi ameamua kunisaidia kunifikisha hapa ofisi ya kijiji.
Sawa. Huko Mloka umeshawahi kwenda au hii ni mara ngapi wewe kwenda Mloka?
Mloka sijawahi kwenda na wala sipajui, na hii ni mara yangu ya kwanza. Nilikuwa naenda kuishi kwa rafiki yangu na nilikuwa naenda kwa maelekezo tu.
Kwa hiyo hadi simu yani umeiacha katika begi ambalo limeondoka na hilo gari au imekuwaje?
Simu nimeirudisha kwa abiria mwenzangu ambaye nilikuwa nimekaa naye, na simu hiyo ndio ambayo nilikuwa napewa maelekezo huko nilipokuwa nakwenda baada ya simu yangu kuzima chaji.
Sasa unatakaje? Tukupeleke Mloka au tukurudishe Dar es Salaam?
Naomba nipelekwe tu Mloka, maana da nilishahama baada ya kuachana na mume wangu, na siwezi kuishi tena katika ule mji, maana kuna mambo mengi sana ambayo nimeyapitia.
Pole sana. Kwa hiyo mliachwa wangapi? Na hiyo gari ukiona unaijua?
Tumeachwa abiria kama watatu hivi, ila wenzangu walichukua bodaboda kuikimbilia hiyo gari wakati mimi nilikuwa napata chakula, ila nikiona hiyo gari ninaijua.
Sawa, nimekuelewa. Sasa kaa hapo nje hapo. Tuone na kusaidiaje. Halafu nitie na wewe mwananchi hapo.
Asante.
Kwema bwana mpinzani?
Hapo ndio tunapokosana mimi na wewe muda mwingine, Bwana Tembo. Wewe mwenyewe si ndio umesema uchaguzi umekwisha?
Ndiyo,
Sasa mbona bado unaendelea kuongea mambo ya uchochezi?
sababu naona bado unaendeleza chuki dhidi ya mshindi.
Ah, hebu tuachane na hayo bwana.
Sasa ukiachilia mbali jinsia, tofauti nyingine kwa mwanaume na mwanamke ni mavazi. Sasa nataka nikufundishe vazi takatifu la mwanamke wa pwani na umuhimu wa vazi hilo. Umenielewa?
Ndiyo.
Unaijua hii?
Hiyo si kanga hiyo. Sasa unasemaje vazi? Mbona kama huna cha kufundisha? Au una topic za kutunga kama Mwanga?
Umeniitaje?
Nisamee kungwi wangu.
Unataka nikurudishe tena kwenye adhabu, si ndio? Halafu usichokijua, hiyo sura yako ya utii ndio inakufanya uwe mzuri. Kwa maana hata ukipata mwanaume haudumu naye. Sasa nataka nikupe somo.
Lakini mimi sijasema kama nataka kuolewa.
Hata kama unataka kuwa mbunge wa dunia, ila kama hujaolewa ni kashfa. Kama utashindwa kuendesha ndoa yako, hakuna atakayekupa ndege yake. Sababu kama utashindwa kuendesha vya ardhini, kama hutoweza vya angani. Sasa kuwa mpole, tumalize somo tafadhali. Kwa sababu katika taifa hili hakuna shule itakayokufundisha utamaduni wako kiundani kama kabila lako. Umenielewa?
Sawa kungwi wangu.
Shemeji, za asubuhi.
Nzuri, karibu.
Ah, asante. Ah, Sasa shemeji, kuna kitu nitaka nikuulize na samahani kama nitakukosea, lakini
Hata usijali, mimi najua nyinyi ni wageni hapa.
sasa sisi kilichotuleta hapa, sijui bwana mkubwa amekwambia.
Hapana, ninachojua kuwa nyinyi ni marafiki tu.
Nilikuwa nataka kujua kuhusu huyu mzee Simba, sijui ni mtu aina gani hapa kijijini kwenu.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Sisi kilichotuleta huku, huyu rafiki yangu ana mpenzi wake anaitwa Mtamu, na huyo binti ndo anakaa kwa huyo mzee Simba. Sasa katika harakati za kuulizia, tukaambiwa huyu mzee ni mchawi sana. Ndio nilikuwa nataka kuthibitisha hilo tu.
Inawezekana, ila mimi ninachojua mzee Simba ana asili ya uganga tu.
Ndio ushirikina huo huo.
Kwa hiyo mshaongea na huyo mzee Simba?
Hapana, kwa sababu sisi hatuna ajenda naye na huku hatujaja kwa lengo la kuoa shemeji, isipokuwa nimemsindikiza rafiki yangu, huyo binti alimuita ili aje kukiza haja zake.
Kwa hiyo rafiki yako ndo kaja kukidhi haja.
Ndio.
Sasa unaona Mungu anampa mtihani mtu amtakaye. Wewe umeona sawa hilo unalotaka kulifanya, lakini Mungu kuna jambo anataka kukwambia kupitia hao vijana.
Mimi naona sawa tu kwa sababu mpaka jana nimepata namna ya kufanya dhidi ya hawa vijana.
Mila, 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 mila.
Mila, mila, mila.
Mila na desturi. Mila, mila, mila. Mila na desturi. Mila, mila, mila. Mila na desturi. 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 Mila, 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 mila.
Mila, mila, mila.
Mila na desturi. Mila, mila, mila. Mila na desturi. Mila, mila, mila. Mila na desturi. Mila. Mila na desturi. Mila. Mila na desturi.